Ala hapa yuwauliza, yani je, waweza kumsaidia mtu amali zako siku ya Kiyama? Hilo ndo suala. Yeye amepiga mifano kwamba yeye amekuwa less katika amali anazozifanya, mwendani wake amekuwa overflow anavyosema yeye. Ibada hakuna overflow, hakuna ibada kwamba sasa wewe umefanya zaidi ya itakiwavyo. Tufahamu, kwa sababu sura utakavyofanya hutofikia mahala waliopo mitume. Hum darajatun inda Allah, kila mmoja na daraja zake kwa kiasi utakavyokufanya wewe. Hakuna overflow, hakuna kufanya kwamba sasa wewe umefanya ukapita kile kiwango kitakiwacho, kwa sababu hakuna limit ya kheri. Faman tatawaa khairan fahuwa khairun, Mwenyezi Mungu asema mwenye kuzidisha kwake yeye ni bora zaidi. Ukizidisha kwako ni bora zaidi, kila ukizidisha. Kwa hiyo hakuna limit kwamba sisi tumewekewa fulani akifika sehemu fulani atakuwa amefikia pale ile daraja ambayo kwamba ilikuwa yatakiwa. Kwa hiyo haya yafanyao sasa tu ni ziada, hakuna, yani ni akiba atakwenda kuweka kuweza kumfanyia mwendani wake. Na ndio wewe ukaona aya kubwa iliyokuwa yababaisha watu ni wa alaysa lil insan illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa, kwamba aya yatwambia wa alaysa lil insani, hapewi mwanadamu illa ma saa, illa kile alokiendea yeye mwenyewe. Sasa wakatukua kwamba wewe kile ukifanyacho wewe ndicho utakacholipwa, mwingine yoyote akikufanyia hakiwezi kuwa chako. Lakini wao wamekubaliana kwamba mimi nikifanya kheri yoyote kwamba thawabu zikufikie wewe, mimi nikafanya uwalishi yo thawabu zikufikie wewe, wewe hai utapata thawabu. Mimi nikakujengea msikiti thawabu zikufikie wewe hata kama hutaki. Sasa ni wewe ulifanya, mimi nilifanya. Madamu mimi nilifanya nikakufanyia wewe, yahesabiwa ni wewe umefanya. Lakini chochote nilokifanyia mimi, kila nilokifanyia mimi, mimi ndo siwezi kumpa mwingine. Tufahamu, kuna kufanya ni mimi, lakini nimekufanyia wewe. Hii bila shaka haina wasiwasi. Mimi nimejenga msikiti kwa niaba ya mamangu, hii haina wasiwasi, aliojenga yeye, mimi. Sasa Mwenyezi Mungu anena wa laisa lilinsani illa ma saa, ila yeye alolifanya. Msikiti nilojenga mimi, alojenga yeye. Si iko misikiti, hata hapa tunayo misikiti. Utasikia msikiti ummu fulani, ummu fulani, na alojenga si ummu, ni alojenga ni mwanawe. Kwa sababu hadithi imetuambia au waladin salihin yad'u la, haikutuambia humjengea, humuombea Mungu. Hadithi imetuambia mtoto anayemuombea Mungu mzazi, hakusema mtoto anayemjengea. Mmeitoa wapi ya kujengeana? Tumeitoa kwenye sadaqatun jaria, sio? Sadaqatun jaria ni kwa wewe uliifanya au wewe ulifanyiwa. Sababu Mtume amenena inqata illa min thalath, sadaqatun jaria yake yeye mwenyewe alijiwekea sadaka. Sasa mimi nimekuwekea wewe, ni wewe umefanya. Jamani, tufahamu Kiswahili vizuri. Nataka mtu mmoja hapa tuweze kufanya majadiliano, awe tayari. Nani? Bin Taib, uko tayari? Hata mzee hako tayari. Nani uko tayari? Kila mmoja hucha. Ustaz Saleh, Ustaz Saleh ujibu lakini. Haya, sawa. Mimi nimejenga msikiti, thawabu zikufikie wewe. Huu msikiti nimejenga kwa huyu Saleh, ni wewe umejenga, ni mimi? Hii ni sa'i yako, ni sa'i yangu? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa alaysa lilinsani, mwanadamu halipwi ila kile alokifanya yeye. Wawe tu kwa tafsiri, kila alokifanya yeye. Mimi nimejenga msikiti, thawabu kufikie wewe, ni mimi nimefanya, ni wewe?
Ina maana thawabu hazitokufikia wewe? Mnataka jibu, thawabu hazitokufikia? Ustadhi huko pale angetusaidia zaidi. Ustadhi huko, thawabu zitakufikia zikufikii? Mmejenga mimi, lakini mmekujengea msikiti mbako, thawabu zitakufikia zikufikii? Hiyo ni sa'i yako, ni sa'i yangu? Sa'i ni yangu, lakini thawabu zitakufikia wewe. Sasa Mungu asema mwanadamu haimpati ila kile alokifanya yeye. Msikiti jamani, nilojenga ni mimi, mmemjengea mamangu. Alojenga mamangu mimi, kwa nini mfikie thawabu mamangu na mamangu hakufanya? Kwa hiyo wataka wajue makusudiwa kwamba wa alaysa lilinsani, kwamba wewe hulipwi ile iliyokuwa ni kazi yako, ile kazi yako ulioifanya wewe, illa ma saa, lile ulilofanya kwa lako au lilofanyiwa kwa lako, hiyo ndio utakao kulipwa, ndio makusudiwa. Lakini ukinena ulofanya tu, kama hukufanya wewe halikupati. Jamanini, haiwezekani wewe umjengee mtu atanena sadaqatun jaria iwapi, au sadaqatun jaria alofanyiwa, itakuwa sadaqatun jaria ulojifanyia, kwa sababu huku Qur'ani imeweka wazi jamanini, Qur'ani imeweka wazi illa ma saa. Kwa hiyo ni alofanya au alofanyiwa yeye atalipwa. Tumefahamu ha? Sasa mimi nikiwa nitalipwa, sawa ni kwa msikiti nilijengea mimi mwenyewe au nilijengewa na mtu. Na usitarajie mtu atakujengea, jenga mwenyewe. Jenga mwenyewe kama unauweza jenga. Inshallah sawa upate vijana wenye kujengea. Sasa mimi nina thawabu. Je, naweza kukupa thawabu zangu siku ya Kiyama? Kwanza overflow hakuna katika thawabu. Hakuna overflow. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba siku ya Kiyama, manake kuna watu wana tabia hiyo, mi utosha hata pale mwanzo mwanzo wa pepo, maneno tu. Wajua we pepo? Wewe kutosheka hapa duniani, wewe hula, lakini watamani bado, watamani na zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu wa peponi hawatojuta kama kuna saa imewapitia, saa kama hiyo hawakumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kuona zile fadhila za kumtaja Mwenyezi Mungu. Yaani saa nzima imekaa hakumtaja Mwenyezi Mungu, atakuwa akijuta. Illa kanat fihim hasra au tira, yani harufu mbaya. Tumekaa hata saa nzima hatukumtaja Mwenyezi Mungu, wajuta. Kama tumekaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kama wamegawanyika ala wamegawanyiwa mzoga, nani atakubali kugawanyiwa mzoga? Na wao wako ndani ya pepo, ndani ya pepo iwajuta. Ni kwamba na time hii pia angefanya, ingekuwa kama alikuwa uko kwenye 3 star angekuwa kwenye 4 star, si ndio? Manake leo ule wa 5 star pia ona bado mwakani inshallah nkija nenda 7 star, si ndio? Waziwa 7 star mzee, sema kweli. Usiseme ni zile tu, ushawahi kuingia hiyo? Basi uingie ya hoko muhimu zaidi. Tumefahamu ha? Sasa ule ingia 5 star hutamani mwakani naye apate aingie ngapi? 7 star. Kwani wale wendao Maka wakiona ile ankuleia lile jumba kubwa Burj Saa, Clock Tower, wasema na Mungu na mimi shukie hapa. Shukia pale msikitini? Kwani pale na pale bora mva? Shukia pale wewe saa zote, wewe toka tukishaenda kalale utakapolala, lakini alhamdulillah neema wewe iona ile neema kushukia pale msikiti wa Mungu. Sasa peponi wana hali namna hiyo, wewe kile ulonacho wakiona haki ya kutosha, ila kuna ofa moja tu tumepewa peponi kama tulivyoelezea juzi, ya kuweza kumshufaia mtu, lakini si kwa kumfanyia top up. Si top up kwamba wewe wamfanyia kwamba una credit nyingi na wewe basi ngoja nikusambazie na mimi. Hakuna kusambaziana. Sambaziana ni hapa hapa duniani. Tena kusambaziana duniani humsambazii mema. Ima fanya jema kwa nia limfikie yeye, ambalo kwamba jema lile hujalazimiwa. Maana mimi siwezi kuswali kwamba babangu aswali, basi mimi naswali hizi swala hizi zimfikie yeye. Hakuna. Mimi nafunga hii somo imfikie yeye. Hakuna. Umefahamu ha?
Mimi natoa zaka niaba ya mali ya babangu, hakuna, lazima atoe mali yake, yale mali yake lazima yatolewe zaka. Mimi nenda hija, babangu hataki, kila nikimwambia hakuna, shati awe hawezi kuhiji, amekuwa mgonjwa hawezi, utamhijia. Na hapo kwamba yeye alikuwa hataki wakati uhai wake, sasa mimi naenda kumhijia, khiari anayo Mungu kukutakabalia na kutakabalia, lakini la takbalu niyaba, ibada hizi hazikubali niaba ila hija. Sasa siku ya Kiyama kumewekwa kitu kimoja tu, nayo ni shafaa. Shafaa ndio influence peke yake. Shafaa ni kitu gani? Ni kwa wewe ulikuwa wastahiki uende motoni, huyu atakayekuja kukuomba shafaa ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempenda mpaka akampa influence kwamba haya, wewe una uwezo wa kwenda peponi na una uwezo wa kumshika yule ambaye anastahiki kwenda motoni, umtukue na yeye ende naye wapi? Lakini usiseme mimi sina wasiwasi, basi mtoto wangu atanishika. Si mpaka Mungu akukumbushe, amkumbushe ule kama fulani ni babako, kwa sababu siku hiyo watu wengine watasahauliana. Yauma yafiru almar'u, hutomkimbia ila baada ya kujua huyu ni ndugu yako. Wa ummihi, hutomkimbia ila ukijua huyu mamako. Watuambia kwamba mtoto atamwambia mama, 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 nisaidie na mimi hali namna hii. Mama amwambie mtoto, mtoto wangu, kilikuwa kifua changu ndio tupa yako, yani siqaa, ndio sehemu ya kunuia wewe, ndio mfereji wako, na ilikuwa mapaja yangu ndio godoro lako, na lilikuwa tumbo langu ndio fuko wako uliokuwa ukikuhifadhi wewe. Siwezi kupata na mimi khairi ambayo ikanisaidia, yani siwezi kupata credit, huwezi kunisambazia na mimi, huwezi kunifanyia top up. Mwambia ya ummi, innama ana ashku mimma minhu tashki, mimi nashtakia hilo hilo wewe ushtakialo, natamani nipate mtu na mimi. Mama yako huyo, usiulize wewe na mke wako. Wewe mkeo ndo wa kwanza kula kona. Huyo ni mama, wewe wamwambia namna hiyo, ambao leo mtu uko tayari afanye lolote kwa ajili ya mamake. Lakini Mungu atuonesha hali itakuwa ngumu, lakini kuna watu watakuwa kinyume. Kuna watu, ma wendapi? Ndo mama, kaa hapa. Nini? Kaa, takuja gari sasa, si ndio hayo? Au sio? Kuna watu mpaka waulize Pakistani, iko gari? Alikuwa nataka kumleta madha, lakini kuna wengine ma atakwenda, mwanangu alikuwa mmealikwa iftari Malindi, ngoja nitakupeleka. Kama wanavyo watu hapa wana influence ya kuweza kwenda popote na kupeleka watu popote, na huko pia hali ni hiyo hiyo, au sio? Hapa kuna watu walivyokuwa na power, yeye aweza kutumia gari ya serikali na aweza kuitumilisha gari ya serikali kwa hata kama si mtu wa serikali, au sio? Ingawa pengine serikali hairuhusu, lakini ile jeuri aliyokuwa nayo. Na kwa Mungu pia mambo yako namna hiyo hiyo. Kuna watu vile wanavyojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu wanaweza kumshufaia jamaa yake na asokuwa jamaa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna watu watapewa watu 70, kuna watu watapewa taifa, gurupu hata halina idadi, mkao mzima, hey, kwendeni peponi, akawatoa motoni. Nini? Ile kuwa tusila baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu. Wewe usipiganie kushufaia watu, mwanzo pigania kuwa wewe utakuwa ngangu kwa mwenye kuingia. Kisha kuingia, hii ni opportunity Mungu humpa mtakaye. Dhalika fadhlullahi yutihi man yasha, man yasha. Hakunena huwapa watu kabila fulani wala nani. Wewe panga kuwa kwamba wewe ni mwenye kuingia. Basi Mungu aweza kukupa ukapewa mwanahitaje green card, jue passport. Kuna passport nyingine zaitwa, ukiingia airport wewe huulizwi kitu, angalia zile ha? Diplomatic pass, wewe mizigo yako haifunguliwi, au si ndio? Basi na peponi kalia. Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani very clear, wa fil ardi ayatun lilmuqinin. Mifano mingi kwa hapa hapa ardhini, mifano mingi tuko nayo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hamuoni nyenyewe? Hunu muamala uonao kwamba kuna watu wakizungumza na rais sasa hivi, kuna na watu wako wakizungumza na mtume waambia marhaba, sababu walimnusuru sana mtume.
Kwani yule akubaliwa na rais si mpaka alikuwa akimsupport sana rais, si ndio? Yule mtu akamwambia, ha, huyu bwana akiinua simu yake hataki mpigia Uhuru. Sasa hivi ana uhuru wakati wowote kumpigia Uhuru. Basi kuna na watu wana uhuru wakati wowote kumpigia Mwenyezi Mungu. Chap chap. Ni mifano tu. Kwa hiyo wewe hapo utaishi vipi na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Connection yako ikiwa wewe wamnusuru kwako wewe, wamnusuru katika sera zake nyumbani kwako, wamnusuru katika familia yako, mke wako iwatoka kwa namna apendavyo Mtume, watoto wako watembea kwa namna apendavyo Mtume, biashara yako waifanya kwa namna apendavyo Mtume. Hakikisha wewe siku ya Kiyama ni simu moja tu, na hakuna ati tena yaita hapokei. Maanake hao viongozi wa kwetu, wewe muangalie kiongozi wowote, haswa wanasiasa, mwambie bwana, naomba namba yako, atakupa. Kazi iko kuipokea. Hakuna mtu rahisi kukupa namba yake kama mwanasiasa, lakini mpiji, usifakhirisha ukasema mi namba ya fulani ninayo na fulani ninayo, kuwa nayo wote, mpigie mmoja tu. Sasa yeye uangalie shani si katika kupewa namba, shani ni katika kupokea ule alokupa namba, au sio? Lakini urongo, namba ya Mtume sallallahu